Ambapo nilisimama nikasema naenda kuchukua kiongozi wetu Daktari Matiang'i, eh? Yule jamaa amekaa pale Omonene Bwense akasema hao maneno ya Wakisii hataki, akanifukuza kutoka kwa ile kiti yangu. Lakini nasema Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema kwa sababu leo niko hai, na mimi hiyo kiti ambayo nilikuwa napewa na hao watu, sasa nimesema nitaenda kujitafutia kiti kwa wakubwa wa Kisii County. Pale naitisha kiti ya Women Rep Kisii County. Your Excellency, the sixth President of the Republic of Kenya, Dr. Fred Matiang'i. Tumekuja hapa kusema pole kwa familia ya Arama kwa kupoteza dada yake. Na tumeambiwa dada yake alikuwa mtu wa familia, si ndio? Alikuwa anasimamia familia. Sasa niwaulize, Igagusi, sisi ni familia moja? Nyamira na Kisii, sisi ni familia moja? Hata wale wa Kisii wametoka Nakuru, sisi ni familia moja? Wakisii wa Nairobi ni wetu pia. Wakisii wa USA ni wetu. Wakisii wote sisi ni familia moja, si ndio? Mbona tukubali mtu wa nje akuje kuharibu familia yetu? Mbona tukubali? Huyu mtu anaitwa Ruto ako kwa familia yetu? Ni wetu kweli? Ruto ako kwa familia yetu ama Dr. Fred Matiang'i ndo ako kwa familia yetu? Mbona tukubali kerari tuko? Mnakubali kuna vijana wanasimama hapa Gusii na Nyamira wakuje kuharibia familia yetu? Mbona mnakubali? Moisonde nikasikia kuna kijana huko South Mugirango anaitwa Silvana Susoro anasema ati kuwa yeye hawezi kufuata Fred Matiang'i kwa sababu hakuna kitu Daktari Fred Matiang'i amefanyia Bagusi. Ni ukweli kweli? Hiyo ni ukweli? Wacha nimkumbushe kwa sababu yeye ni labda ni kijana mdogo. Hapa Central Bank, nani alileta Central Bank igaa Gusii? Nani alileta Central Bank hapa Gusii? Hizi barabara zote hata hii tumepitia, nani alileta hapa Kisii? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, sisi ni familia moja Yomo Gusii na tutatembea pamoja. And Your Excellency, unajua they think that sisi wamama wa Kisii ni waoga. Sisi si waoga. Tutasimama na wewe, tutapigana mpaka tufike pale State House.
Asante.
Buna Abagusii.
Asante.
Wacha nimalize, Senator. Unajua tafadhali wacha tu nimalize. Ya mwisho kabisa, ya mwisho. Yule mtu anasimama mahali kutuambia ati kazi yetu ni kukula. Eh? Ati tumenona, hatuna kazi ingine. Nataka nimuulize hivi. Ya kira. Wacha niongeleshe wamama. Wamama mko? Hapa ngina nomore. Nyinyi mnataka mwanaume amekonda ama mnataka mwanaume ambaye ako na nguvu, anaweza kukupigania watu wakikuja kwa boma, anaweza kutoka nje afukuze yale mashetani na mapepo? Mnataka mwanaume mwenye atapigwa na upepo atoke ama mwanaume amesimama kidete? Kwa hivyo msituchezee, sisi tuko sawa na kiongozi wetu Fred Matiang'i, na yule ako na shida tunasema tunampeleka straight Sugoi. Harambee! Harambee!
Asante sana.